Tuje kukiamua. Steve Nyerere. Steve Nyerere. Steve nisogelee, samahani mwenyekiti. Steve umekimbia wapi? Tumekuja kusikia hiyo beti ambayo ulikuwa unaweka kwa mtoto huyu. Kuna nini kinaendelea hapa? Maana tumeona kuna vibe kubwa na sisi TMA ni watu wa vibe. Kuna nini hapa?
Hapa kilichokuwepo kwa mara ya kwanza toka zimeandaliwa awards hizi ndo tumepata mtoto mwenye kipaji. Makofi kwa waandaaji kwanza. Lakini pili, huyu mtoto ana kipaji, ni jukumu la waandaaji kuinua kipaji hiki. Lakini tumshukuru YOUNG LUNYA kwa kumuinua kijana huyu, la sivyo angekuwa inawezekana kuna maisha anayopitia ya hovyo, lakini kupitia kipaji chake anaenda kuwa maisha mazuri. Mimi binafsi pamoja na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao nampa milioni 1, na simpi kesho, nampa usiku huu. Lakini waziri wetu pendwa Bwana Ndumbaro na naibu waziri Mwana FA, inueni kipaji hiki kwa faida ya Watanzania na watoto wa mitaani ambao wanazurura mitaani wakiamini kwamba kuomba ni faida wakati wana vipaji. Tunaamini Mwana FA ni msanii mzuri, ana uwezo mkubwa, na tunaamini Ndumbaro ni baba wa tasnia hii. Ndumbaro, wewe ni baba, wewe ni baba Ndumbaro. Rais amekuamini Mwana FA, rais amekuamini. Tunawaomba nyinyi ni zaidi ya watu. Baada ya kusema hayo, niwaombe tutoe zawadi hii kwa niaba ya huyu mtoto. Leo hii tasnia yenu imemuinua. Asanteni sana.
And this is all about TMA, Tanzania Music Awards 2024. Mambo kama haya yanatokea hapa tu Idris. Au unasemaje?
Ali, asante sana. Na kuomba dakika moja tu, najua nimetenganisha na nimetengua kila ratiba kuja kulifanya hili jambo. Nisikie sauti ya Badi sentensi moja ya Marioo, alafu nisikie sauti ya mama wa mtoto sentensi moja.
Go ahead.
Okay, nikiwa kama best male artist wa mwaka jana, mwaka huu na kuendelea, na nikiwa kama chorus killer wa madude makali ya hip hop, bwana mdogo nitampigia chorus kali beat yoyote kutoka kwa Zombie, kutoka kwa Abba.
Watoto 1500 wanahitaji msaada wa matibabu ya moyo katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI. Heart Team Africa Foundation kwa kushirikiana na JKCI wameandaa harambee itakayofanyika Novemba 2 mwaka huu katika hoteli ya Johari Rotana. Serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikichangia asilimia 70 ya gharama za matibabu ya watoto, na sasa tunahitaji msaada wako wa asilimia 30 ili kutimiza matibabu haya. Mgeni rasmi ni Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete. Tunaomba sekta za umma, binafsi, angels, wafanya biashara, balozi, vilabu vya michezo kuungana nasi. Unaweza kuchangia kupitia akaunti namba zifuatazo: Tia Nuru, Gusa Mioyo, Leta Matumaini kwa Watoto.